Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G tatu. Kama unavyoniona hapa nipo na mtumishi wa Bwana. Nafikiri majina yake ya mitandaoni mnayajua sana. Anaitwa Prophet Anna ambaye kwenye mitandao ya kijamii hususan sana TikTok ndo ambapo tulibahatika kumjua zaidi, lakini tupo hapa kwa ajili ya kujua kuhusiana na maisha yake hapo nyuma, alikuwa ni mtu aina gani. Kwa hiyo inabidi mkae kawa kula kusikiliza historia yake, kwa sababu hapa kuna jambo ambalo mnaweza kujifunza kupitia maisha yake ya yeye mtumishi. So mambo yasiwe mengi sana, inabidi kwanza tuanze kuweza kujua majina yake mpaka tumefikia hapa, ili mjue mambo ya historia yake ya huko nyuma. So kwanza, shalom,
Shalom, shalom kaka.
unaendeleaje na familia inaendeleaje hapa?
Tunamshukuru Bwana, wote wazima kabisa.
Maana nimekuta watoto wanacheza cheza hapa, ndo ustaarabu wao au ndo utaratibu wao wa watoto kucheza nini, furaha kama hivi?
Ndiyo, huwa muda wote wanafurahi kwa sababu mama yao nahakikisha wanafurahi kabisa.
Ndio nimeona wametupokea vizuri watoto, yani sikuingia humu ndani ni furaha tu ya watoto.
Ndiyo, ndio hao tu niko nao hapa, tunasikia neno la Mungu, vitu kama hivyo, na maisha yanaendelea.
Naona watoto wamewalea kwenye msingi bora kabisa, kwa sababu wanapenda sana wageni.
Misingi ya Kikristo ndiyo, kwa sababu maandiko yanasema nyumba isiyokuwa na wageni hiyo sio nyumba ya Wakristo. So wanafurahi sana kuwaona, wanafurahi.
Asante sana,
Karibuni sana nyumbani.
asante sana. So kwa kuwa tunaweza tukaendelea na mambo mengine, lakini inabidi utupe kwanza, tuombee kidogo kabla hatujaanza nani, sio tena interview, ili mambo yaende vizuri kama tulivyopanga sisi yaende.
Amen. Sawa, tuende kuomba na kuamini. Mtakatifu uishi mahali pa kuishi, Mungu uliye juu, ninasema asante kwa ulindaji wako Baba. Niko na wana wako wanakuja kunioji Bwana, ni wewe umeamua siku ya leo ipate kuwa hivi. Mwenyezi Mungu wasaidie yote watakayonioji yakuwa yanaongozwa na wewe, na mimi mjakazi wako Baba, pata kunitangulia yote nitakayonena yakuwa yanatoka kwako. Tunaenda kukualika mahali hapa, Roho Mtakatifu atawale mahali hapa. Hey, satrapa. Roho Mtakatifu atawale mahali hapa shemedari. Nikienda kuomba haya machache na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai. Amen.
Amen. Yes. Kwa watu wengi sana tumekuzoea kwa jina la Prophet Anna kwenye mitandao sana sana kwenye TikTok na kwenye Facebook na vile vile sijui kama Instagram vile vile unatumia, lakini kwenye hizo mitandao miwili mikubwa zaidi ambayo inafuatiliwa na watu wengi tumekuzoea kwa jina la Prophet Anna. Hivi tungetaka kwanza kujua jina lako halisia kabisa ambalo ulipewa na wazazi wako, unaitwa nani?
Jina langu la kuzaliwa ni Situ. Hilo ndo jina niliopewa na wazazi, na ikanibidi nibadilisha hilo jina miaka 3 iliyopita. Kwa sasa hivi ni nabii kama mnavyoniona huko kwenye mitandao, Prophetess Anna. Instagram naitwa tu Anna Mausa, Facebook ninaitwa Nabii Anna Mausa. Kwa hiyo hilo jina la nabii ni Bwana aliyeniwekea hilo. Ndiyo.
So okay, tukitaka kujua kwa nini kutoka kwenye Situ mpaka kwenye Prophet Anna kulikuwa kuna nini labda behind ambacho imesababisha kwamba ubadilishe jina, kwa sababu hiyo ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako wote wawili.
Ndiyo, kwanza mbele ya kulibadilisha nilifanya kwanza uchunguzi, kwa sababu kuna changamoto nilikuwa nimepitia ya namna moja ama nyingine. Sasa ikanibidi nifate wazazi niwaambie hii jina imetokaga wapi, kwa nini hii jina inanileteaga changamoto fulani. Sasa nilivyowafata na bibi yangu pia marehemu hapo, nilimfataga wakati huo, akaniambia hiyo jina ilikuwa jina ya Kiislamu. Kwa hiyo hilo jina alimpaga mtoto wake ambaye ni mamangu mkubwa, anaishi Kinshasa. Na akaniambia kama ina maadili ya Kiislamu kwa sababu babu kama babu alikuwa Muislamu. Sasa ikampasa yeye awekwe hiyo jina, maana ilikuwa kama vile jina walimlazimisha bibi ampange Ampange mamangu mkubwa hiyo jina juu vitu vimoja vikae sawa. Kwa wakati huo mimi siwezi nikajua. Sasa hawakupendaga sana kufunguka sana kizaidi kiundani, lakini kanibidi nibadilishe juu mambo yangu ilikuwa haiendi sawa.
Okay, umesema kwamba kuna mambo yako ambayo yalikuwa hayaendi sawa. Iko ina maana kuna story ambayo iko nyuma ambayo ilikusababisha mpaka sasa hivi umefikia kuwa kwenye unabii, kwa sababu tungetaka tujue kwanza kuhusiana na maisha yako ya hapo awali. Wewe ulikuwa ni mtu wa aina gani? Ulikuwa labda mlevi, labda mvuta bangi, mvuta sigara? Kila mtu anakuwa na maisha yake, kwa sababu kupitia maisha yako hapo nyuma kuna watu ambao wanatuangalia sasa hivi, maybe wanaweza kujifunza kuhusiana na maisha yako, wakajifunza, na wengine wanatamani kuwa kama wewe, wawe manabii, wengine wanatamani kuwa wachungaji. Hivyo kupitia wewe wanaweza kujifunza, na yule ambaye anapitia matatizo ambayo kama ulipitia wewe asikate tamaa na aendelee kupambana zaidi. So tungetaka kwanza kujua kwanza maisha yako ya hapo awali. Maisha yako yalikuwaje mtumishi, kipindi unaanza sasa kujifahamu wewe kama wewe?
Yes, maisha yangu nilivyokuwa mtoto mdogo, nilikuwa mtoto wa akili sana. Maanake mfamilia yangu mimi ndo nilikuwa mtoto wa akili kweli kweli. Kama unasikiaga zile akili. Maanake kutafuta akili ya shule, akili ya kila kitu. Sasa nilivyokwenda na komaa, akili yangu ikaenda inashuka. Sasa akili yangu gisi imendaga inashuka hivyo, nikajikuta mtu kama akili zinatoka uweze ukafanya vitu vya sawa sawa. Sasa nikajikuta ninaanza kupendana kama mnavyoniona hapa na watoto wanne. Watoto wanne, kuna baba watatu. Sasa niliwahi kuja kuolewa, lakini mwanaume aliyenioa wa kwanza aliwahi kunitolea mali yote kabisa. Lakini nikapitia kwenye changamoto, hizo mali zikarudishwa. Sasa mwanaume wa pili akanioa pia, akanitolea nusu ya mali, nikazaa naye watoto wawili. Na wakati sana zao mtoto wangu wa tatu yu, ndo nikasema kwa nini mimi niwe na zaza? Jua mtoto wangu wa tatu na baba yake. Kwa nini mimi niwe na zaza hivi? Hivi dunia inakuaga hivi, watu wote wanakuaga hivi. Nikaona hapana. Hiyo wakati nilikuwa naishi kule karibu na wazazi. Nilikuwa kule Ayowasidi. Nikaona hapana. Ndio nilikuwa na nyumba yangu kubwa, ndio nilikuwa na magari, mali nyingi. Manake tuseme kila kitu nilikuwa nacho, lakini kulikuwa upungufu tu. Nilikuwa naona kama kuna kitu hakiko sawa. Manake nilikuwa tu na sauti ndani yangu ambayo inaniambia kuna kitu hakiko sawa. Na nikifata wazazi wanaambia eti hapana, uko na mali, uko na watoto, uko na nyumba. Wanaambia tu hapana, wewe uko sawa, uko sawa. Mimi nasema hapana, hapa kuna kitu hakiko sawa. Familia yangu yote inaokoka. Kwa nini mimi niwe mtu wa dunia? Kwa nini mimi ndo simjui Mungu? Sasa nikajua hapa kutakuwa kuna kitu. Hata kama nilikuwa sijielewi, hata kama akili zilikuwa zinabebewa, lakini nikasema hapa kutakuwa kuna kitu. Acha kwanza nibadilishe kwanza mazingira kwanza nione. Najua kama ilikuwa changamoto kubwa sana, baba alikuwa amekataa kabisa. Alikuwa anasema hapana, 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 baki, baki, baki. Unataka unani mtoto wa miaka kama wewe kununua nyumba ya hivi, unataka uache nyumba, ona magari. Akaniambiaga mambo mengi, lakini najua ulikuwa ni wakati wa Bwana. Ulikuwa ni wakati wa Mungu apate kunitumikisha. Sasa kwa hizo changamoto nilizopitiaga za kuzaa, manake mimi sikukuwa eti mtundu, sijawahi kunywa pombe. Sijawahi tangu kuzaliwa, sikukuwa na nani ule tu utundu tu wa kuvaa nguo fupi, Nilikuwa tu wala ni hivi ya kusuka, vitu kama hivyo na ya kupendana. Kwa sababu nilikuwa kama naikiwa pepo ya kuwa very attractive. Sasa unajua mtu naye ukikuwa very attractive unaona unapendwa sana, Unajiona wewe ndo wewe. Sasa nilikuwa napendwa sana, na nikipendwa sana hivyo sikukuwa nakaa single.
Ndio.
Manake maisha ya awali hivi nina mwaka na vitu niko single, lakini nilivyokuwa kwenye dunia sikukuwa wahi kuwa single.
Na kwanza kabla sijaendelea, ningetaka kujua kipindi hicho ambacho unapendwa sana kwenye mahusiano, labda ulikuwa unaishi na wanaume wangapi wangapi kipindi wanakuja kutongoza kwa bado haujaolewa kwanza. Ndio hivyo bado ujana ujana nini, wanakuja kuja pale, si wanaona mwanamke mzuri nini, wanakuja kuja. Kwako hivyo ulikuwa unaishi na yani mwanaume wangapi kwenye mahusiano ambao ulikuwa nasema hapana, kikaa na wawili au mmoja inapendeza zaidi? Kwa upande kwa kipindi hicho ulikuwa na wangapi wangapi kwenye mahusiano?
Manake mimi kweli nilikuwa mtundu hivyo, lakini sikuwahi kucheat. Sikukuwa yule mwanamke eti niweke wanaume wawili, lakini kama tunaachana leo, kesho niko na mwingine. Manake sitabanilia relation, nitakaa na wewe umoja, kama nitakaa na wewe miezi 3, mambo kama ya kuenda sawa, kesho naenda na mwingine. Ndio ilikuwa maisha yangu. Sasa wakati bado sijaolewa, Manake mimi nilitolewaga mali niko na miaka 17.
17.
Nikatolewa mali na nilikuwa naenda juu niligraduate 2015. Wakati naenda kwenye ma high school nilikuwa na vavaa pete tu, nilikuwa nishakuwa na pete yangu. Manake nilimaliza high school niko na pete. Sasa unajua mwanamke ukishakuwa umeolewa inabidi ujiheshimie. Sasa sikukuwa na hiyo tabia ya kusema nitoke. Sasa nilivyoachana na huyo mwanaume hapo hapo nikafika tena naolewa. Manake nilikuwa natoka kwenye haya mahusiano naingia kwenye mengine, vitu kama hivyo.
So ningetaka kujua kuhusiana na hapo kwanza, kwa ulitoka kwenye mahusiano moja ukahamia kwenye mahusiano mengine ambayo ulikuwa umeshavishwa pete na ulisema kwamba walirudisha mahali. Ili kuliishi naye kwa muda gani mpaka ikafikia kiasi kwamba mpaka wakakuja kurudisha mahali?
Nilikaa naye kwa miaka 3 ya, kwa sababu 2017, 18, 19, yeah, no, samahani. Manake nilikaa naye kwa miaka 3 niseme.
Miaka 3.
Yeah, kwa sababu nilikaa na hiyo pete yangu nakumbukaga miaka 3 hivi.
So ina maana kwamba alikuja kukuchumbia kipindi bado unasoma, si ndio?
Yes, nilikuwa bado nasoma.
Na baada ya kumaliza kugraduate, labda wewe kugraduate sasa shule, alikuchukua akakuingiza ndani ukakuwa mke wake halali au ilikuwaje?
Hapana, ndo hapo sasa manake tulikuwa tunapangilia na harusi tufanye. Sasa alikuwa anaishi Texas. Wakati anakuja kuniangalia, unajua si wanawake tunapenda sana kusachi masimu sana. Nikaangaliaga simu yake nikakuta ana cheat. Sasa nikasema hapana. Nikasema gisu unanichiti hivi na pete yako chukua na mali tutarudisha.
Oh, kwa hiyo ina maana wewe ni mdadi sana, mara moja tu unaona hukumsamea hata kidogo.
Vikaishia hapo. Ya, manake hiyo ndo sijui kama ndo upungufu wangu ama nini, lakini ndo gisi niliumbwa na Bwana. Manake mimi mwanaume tu akinikosea, mimi nilikuwa kwa wakati huo nilikuwa nabadilisha kabisa. Kwa sababu tangu nipate wokovu sijaweza kupenda, lakini maisha yangu ya zamani vya kusamea hapana.
Kwa hutaki kusamea kabisa. Kwa ni hakuna.
Hakuna. Ukikosea kosa moja basi na kuacha.
So na kipindi unakagua simu yake, labda umeona zile SMS, labda anachepuka nini na nini, ulimchania makavu hapo hapo au ulisubiri kwanza aende nyumbani kwao, ikakuwaje?
Makavu nilichana hapo hapo na nikafika na yeye ndo juu tulikuwa mahali, nikamwambia, alikuwa amelala. Nikamwamsha, nikamwambia nipeleke nyumbani. Akanipeleka nyumbani.
Okay, na ulivyofika nyumbani sasa, kitu cha kwanza ulienda kuambia wazazi nini? Kwa sababu ni ghafla tu uende tu uambie wazazi nataka mrudishe mali, washakula. Unajua tena sisi African ukipokea zinakuwa zinagawiwa mjomba, shangazi, sijui na nini, kila kitu wanakuwa tu wanasubiri wewe uolewe uende nyumbani kwako. Kwa cha kwanza ulienda kuambia wazazi nini?
Wazazi niliwaambiaga tu mwanaume alichiti. Na wazazi tu wakakubaliana nao kiurahisi. Kama umeamua basi.
Hawakukuwa na kaugumu kidogo, labda wajomba sasa, upande wa wajomba na wengine wengine, labda kuwa na kaugumu?
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Maana viliendaga kiurahisi sana. Alivyorudiaga wakaanza kuwapigia mafamilia simu, mje kuchukua mali yenu mwaka fulani, wakakujaga wakachukua.
Ndio. Okay, na ulisema kwamba baada ya kutoka kwenye mahusiano ukaingia sasa kwenye mahusiano ambayo uliolewa, sasa ulilazimika kuolewa na kwenda kuna kipindi huyo anakuoa, kipindi mnaachana kwanza na huyo wa kwanza, ilichukua muda gani wewe kukuja tena kupendana na mwanaume mwingine na mpaka ukakuja kuolewa?
Mwezi moja tu.
Uchukua mwezi mmoja.
Mwezi moja, na nikakutanaga na huyu baba watoto wangu Facebook, na yeye akasema yuko tayari kuoa. Akakuja akaoa. Alinioa baada kama miezi 3 tuko pamoja, akanioa.
Okay. So na labda ulikuwa unamkubalia mtu kirahisi rahisi kama hivyo kwa sababu unatoka kwenye mahusiano ambayo imekuumiza moyo, afu umeingia kwenye mengine tu ndani ya mwezi mmoja. Kwa labda ulikuwa na mashaka na huyo kijana tena kwenye mitandao?
Hakuna mashaka, maana hiyo ndio ulikuwa upungufu wangu wakati niko kwenye dunia. Sikukuwa hata na sijui, sikuwa hata najielewa. Maana mimi nilikuwa naona kama venye nafanya viko sahihi. Kwa hiyo nikiachana na mtu nenda kwa huyo mwingine. Sikupataga eti niumie eti
Okay, na huyo wa
Maana kumaliza maumivu ilikuwa inanipasa ni Yeah.
upate mwingine.
Njia sahihi hiyo.
I said hatari sana.
Tafuta furaha niseme.
Ulikuwa unatafuta furaha wewe mwenyewe.
Kwa wakati huo ndo gisi nilikuwa naona ndo ilikuwa njia sahihi ya kusema nisahau yalionisumbua, inabidi niwe na mtu.
Okay, na huyo wa kwanza vile vile kwanza hakutuambia mlikutana wapi?
Huyo wa kwanza tulikutana wedding, kwenye harusi.
Ilikuwa Mtu wa kujirusha sana huko.
Nilikuwa nimejirusha kwenye harusi na hapo niko kasichana kadogo kadogo. Kwa hiyo akanipendaga. Sasa wakati huo hakupataga namba yangu. Akaenda kunitafuta sasa, akanisemaga nimekuona, akanitafuta kwenye mitandao na yeye pia akaniandikiaga, nilikuona kwenye harusi, kasichana kazuri sijui nini. Akasema haya basi nini. Ndo hapo tukaanziaga hapo. Tena alikuwa mwanaume wa kunionga nionga sana mapesa nini. Nikasema hapo ndo kwenye napenda kaka. Vikaenda hivyo.
Kwa wewe kwenye kuongwa ulikuwa uko vizuri, unapenda sana kuongwa.
Kuongwa sana, lakini nilikuwa napata changamoto pia. Nilikuwa na wakuongwa na kuna wakati nilikuwa napata ambao wanazungua kabisa.
Wabaili kama mimi.
Yeah, wanazungua kabisa, watakupata tano.
Lakini kwa wale ambao labda ambao walikuwa wanakuzingua zingua kwako, ilikuwa nakupatia changamoto labda sometimes unakuwa kama niachane na huyu nipate mwingine ambaye anapenda sana kuongaonga, au ilikuwaje? Au ulikuwa ukipenda unapenda kweli?
Sasa hiyo ndo tatizo. Unaona sasa gisi nilikuwa sasa hao ambao hawaongi hao ndo walikuwa wananipa changamoto, ndo wanakuja na tumaneno tutamu tutamu tuzuri, alafu ndo nachanganyikiwa, nasema huyo ananipenda, mbona aniongi hivi, ananipenda kweli? Sasa walikuwa wananisumbua kweli.
Kwa hiyo mapenzi ya kweli ulikuwa unahisi kwamba labda ni ukiongwa ndo unapewa mapenzi ya kweli zaidi.
Lakini ambao waniongi walikuwa wananiweka ni doubt.
Oh yeah.
Yeah.
So nasikia kwamba kipindi hicho cha huko nyuma, kwa sababu nimeambiwa na watu eti kwamba ulikuwa ni mtoto mzuri sana, yani vijana kweli kweli lazima walikuwa wanakuja kuja na kugongea gongea hodi. Kwako ulikuwa unajihisi fahari gani kuona wanaume wanakujiajia kila saa nini? Kwa kipindi hicho nafikiri kwenye kamtaa kenu ulikuwa ushakuwa kama maarufu maarufu kwa sababu ya uzuri wako. Ilikuwaje kwako? Kwa ulikuwa mwanamke aina gani baada ya kuona sifa yako nini, watu wanakusifia sifia sana, katoto kazuri, wanaume wanakuja kugongesha gongesha magari pale kila siku, wanakuja state, wanakuja kuja kukutembelea pale. Kwako ilikuwaje? Kwako ulikuwa unajifeel vipi?
Yeah, nilikuwa najisikia vizuri sana kwa sababu hicho kitu kipo. Hata gisi sasa hivi wamenijua kwa hiyo jina ya Prophetess, lakini mimi hata hapo awali nilikuwa najulikana kwa sababu nilikuwa mwanamke ambaye nikiposti picha nitaonyesha maumbile yangu. Kwa hiyo nikishajionyesha gisi nimeumbwa na Bwana, alafu sasa ndo hapo manake napata makomenti sana, manake nasifiwa sana, vitu kama hivyo. Manake nilikuwa very attractive kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Nilikuwa naonekana kweli mwanamke sahihi na kila mwanaume alikuwa anatamani awe na mimi.
Na wewe.
Yeah.
So
Muonekano, kwa urembo, kwa uzuri, niliumbwa, niko mzuri.
yes, na wewe ni mzuri kweli.
Yeah.
Mtumishi si mzuri lakini watu.
Ndo huo manake uzuri. Sasa nilikuwa najisifu kuna namna nyingine ama nyingine, nilikuwa najisifu sana. Nilikuwa najiona mimi ni mwanamke na kweli nilikuwa nasifiwa. Watu walikuwa wananisifu hapo kwenye mtaa, walikuwa wanasema yo asidi nzima ni mimi tu ndo mwanamke.
Kwa na hivyo ilikuwa na kupandisha kichwa kiasi gani kuona kwamba watu wanasema kwamba hiyo asiri ni wewe mwenyewe tu peke yako?
So unajua ilikuwa inanipandisha, lakini pia unajua wakati huo nilikuwa kama vile sijielewi. Sasa sikukuwa naona sana hiyo samani sana kwa sababu nilikuwa kama vile naibiwa akili, lakini watu wa nje ndo watanisifu hivyo.
Okay, kabla tujaingia kwanza kwenye kuulizia kuhusiana na penzi lako la pili, turudi sasa hapo kwanza nyuma, kwa sababu ulisema kwamba ulikuwa na akili sana afu akili zako zikakuwa kama vile zinapungua, na kipindi zinapungua ulikuwa kama vile kichaa au ulikuwa zinapungua ulikuwa na act kama vipi, ili tujue tu watu watazamaji wapate kujua kama ulikuwa na akili za shuleni. Niliambiwa vile vile pia hata nyumbani kwenu niliambiwa kwamba ulikuwa na akili sana shuleni. Kwa na akili tu za vitu vingine kama ulivyosema, hiyo nimeambiwa huko, lakini sasa nataka nijue baada ya kuona akili zako zimeanza kupotea potea, kama una lose control, akili zimeanza kupungua, je, ulikuwa na act kama kichaa au ulikuwa akili zako zilikuwa zinapotea kama kivipi?
Ya, sio eti kama kichama nini. Akili kupotea ni hivyo tu. Mambo ambayo unafikiria kwenye akili yako ni vitu vya kupendana pendana. Unaona hivyo sio vitu vya kawaida. Unaweza ukaachana na mtu leo na kesho unakuwa na mwingine.
Hapana.
Ya, sasa mimi nilikuwa hivyo. Maanake ilikuwa mimi tu na mapenzi. Sasa hiyo ilikuwa ni akili kutoka. Kwa sababu siwezi nikasema eti kama akili ilikuwa inatoka eti nilikuwa eti sijielewi. Juu nilikuwa nimelewa, nilikuwa nalea watoto wangu, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na nyumba kubwa, nilikuwa na mali, kila kitu. So lakini ilikuwa tu ni hivyo, kuna namna ama nyingine akili ilikuwa ipo. Maanake nilikuwa naona dunia tofauti.
So ningetaka kujua kuhusiana na swala la kwamba akili lilikuwa tofauti. So labda familia ikukaa chini, labda wakakushauri na sio kukushauri vile vile wakakupeleka labda kwenye maombi uombewe, na pale nyumbani vile vile nafikiri nyumbani kwenu ni watumishi sana wazuri wa Mungu na ni watu ambao wanamtumikia Mungu. So hawakuweka chini labda kukuombea, labda kukubadilisha na kukushauri vile vile?
Hapana, lakini mimi najua kuna siri. Najua walikuwa wanajua kama kuna kitu hakiko sawa na mimi. Sitaki niyaongelea mambo sana hapa, lakini nilivyohama ndo mabadiliko yakawa. Wakati nilivyokuwa pale vitu vilikuwa viendi kabisa. Sasa naweza nikasema kuna kitu, kwa sababu niliwahi kushiriki kwenye Ukweli Ministry, nilikuwa nimeshiriki pale. Na wakati nilikuwa nashiriki pale tena nikakujeka kuanguka. Maana yake nini? Nikarudiaga tena mtu wa ulimwengu, nikarudiaga tena mambo ya kupendana. Na wakati nashiriki pale walikuwa wananiona tu niko sawa. Hawakuwahi kusema eti kama waniombee, hawakuwahi kusema eti kama wanifanye nini, hakuna. Sasa kuna kitu.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.